Mtazamaji wa FocusBar TV, mimi naitwa Focus na leo tuko Mombasani tena. Leo nataka kukutembeza mahali ambapo kunauzwa vinywaji, hasasa wakati huu wa Ramadhani. Kuna vinywaji ambavyo watu wengi baada ya maombi, baada ya swala hupenda kuja kununua na kujiburudisha. Leo tumeona sehemu nyingine hapa inaitwa Coko Snow. Nataka tujue kama Coko Snow kuna nini na Coko Snow ni nini. Kuja na mimi ndani alafu tuweze kuona ambacho kiko hapa ndani. Mambo mrembo, vipi?
Poa.
Shop yenu naona inaitwa Coko Snow.
Yeah.
Coko Snow ni nini kwanza?
Coko Snow ni ice shaped coconut.
Ice shaped coconut.
Yeah.
Inaundwaje undwaje?
Ni coconut inafriziwa. Then tuna after kufreeze tunaiweka hapa. Ndio inakaa ni kama tukianza kuzungusha hii mashini ni kama ile kusiaga sasa.
Aha.
Sasa tukiisiaga ndio inatoka kama ile snow. Tunaweka na ice cream. Tuko na different types of ice cream na tuko na types za toppings.
Okay.
Toppings tuko na lotus, tuko na strawberry, tuko na mango, tuko na chocolate.
So Coko Snow tunaiclassify kama kinywaji, tunaiclassify kama tunda ama tunaweka ni kama nini tunaweza kusema?
Ni kaa dessert tu.
Ni kama, oh, kama dessert. Aha. Sasa wateja wenu ni kina nani? Kwa sababu unaona saizi huu ni mwezi wa mfungo, naona vinywaji vingi viko especially kwenye street. So hii ni kinywaji tu ama ni tunda tu la wakati wa Ramadhani ama ni woga mnauza siku zote mnakuwa mko open hapa?
Huwa tunauza siku zote.
Siku zote mnakuwa mnauza.
Lakini hii time ya Ramadhan ndo tunaanza kutoka saa 1 mpaka saa 6 hapo.
Coko Snow, kuna Coko Snow ingine Mombasa ama ni hii tu peke yake?
Hakuna.
Hakuna ingine. Ni hii tu peke yake. Kwa hivyo umesema utengenezwaji wake kwanza umesema ni nazi, so mnaicrush alafu mnaweka some toppings.
Tunaweka ice cream, kama unataka ice cream, tunaweka kulingana na ice cream yenye unapenda.
Ambao unataka.
Yeah, na tunaweka na toppings.
Okay.
Toppings maybe kuna mtu mwenye anapenda mango, kuna mwenye anapenda chocolate, strawberry, lotus, vitu kama hizo na caramel.
So kuna mtazamaji anaweza akawa anaangalia kwa Mombasa lakini hajui hili eneo ni wapi exactly. Mko sehemu gani hapa Mombasa? Hapa ni wapi?
Location.
Buda boss.
Location.
Mambo vipi?
Shwari kabisa.
Wanakuita nani ndugu yangu?
Hamisi Masha.
Hamisi.
Masha.
Mko sehemu gani hapa Mombasa? Coko Snow. Juu nimeambiwa nyinyi ndo Coko Snow pekee yenu Mombasa.
Hapa tuko area for Jesus Treasury Square.
Aha. Aha. Angalia watazamaji wetu wangetaka kujua Hamisi Masha ni nani. Ndo akikuja hapo anajua ni nani mwenye anahudumia bwana.
Naam.
Unaona eh? So labda mnauza kwa vipimo gani? Unajua kuna mwingine anataka kujua bei zenu ni gani, labda ni kiwango gani, shilingi ngapi, kitu kama hicho.
Okay, kitu kama nini Lotus juu ni unlimited edition tunauza 500.
500, aha.
Yeah, the rest ni 400.
The rest ni 400.
Yeah.
Lotus ni umesema ni unlimited, ni limited edition ama ni unlimited?
Unlimited.
Unlimited.
Yeah.
So hiyo ni 500.
Yeah.
Yeah, ninaona menu zenu ziko hapo pale zote. Aha, hiyo ni vizuri kabisa. So gani manufaa ya Coko Snow? Mbona mtu asiende akakunywa tu soda, asiende akakunywa tu kitu kingine yote, lakini akuje anunue Coko Snow? Manufaa mawili.
Okay, kitu ya kwanza, si ndo watu wa kwanza kutengeneza Mombasa nzima.
Watu wa kwanza kutengeneza Coko Snow Mombasa nzima.
Yeah.
Aha, kitu ya pili.
Kitu ya pili, yani ni dessert ambayo haijasikika hapa.
Ni dessert ambayo haijasikika hapa.
Yeah, sisi ndo watu wa kwanza.
Kwani viungo vyenu ama nazi zenu mnatoa wapi?
Ni nazi za kawaida sikatai, lakini yetu tumeitengeneza na njia tofauti.
Aha. Njia tofauti.
Yeah.
Okay. Kwa hivyo watu wakuje wakunywe ama wakule Coko Snow.
Wakule Coko Snow, wakunywe slush.
Wakule Coko Snow. Wakunywe slush.
Yeah.
Ah, pia mko na slush hapo. Ni flavor gani na gani na gani mko na hapo?
Hii ni blue raspberry, black currant na strawberry.
Aha. Aha. Na hizo mnauzaje nazo?
Hizi kwa hizi vikombe, hii waenda nayo nyumbani.
Ah, hii inapeleka nyumbani.
Hii by the way pia hakuna huku.
Huku hakuna, hii ni yenu pekee yenu. Yaani hii inapatikana tu Coko Snow.
Ni yetu pekee. Hapa Coko Snow.
Ah.
Hii ni 450.
Hii ni 450 ya slush, aha.
Yeah. Na kuna hizi pia hazipatikani hapa.
Branded. Hebu Coko Snow.
Kifuniko yake tu.
Coko Snow branded, eh?
Yeah.
Aha.
Hata kifuniko yake. Si wajua hizi za huku huwa ziko hivi.
Ah.
Pia hii si ya huku. Lakini hii ni 200.
Hii 200.
Yeah. Na ukiwa na hii kukuja kurefill ni 200 pia.
Ah. Oh, so hii naweza nikanunua, nikaenda nikakaa nao, nikaosha, nikaja tena kununua na refill tu. Ah, wazi wazi.
Maanake si kitu inavunjika, si glass.
Oh, okay.
Kumbushia tena watazamaji jina lako. Unajua mwingine anaweza kaja hapa kesho anasema nataka niserve na ule mdada wa jana ule ule mwenye nilimwona.
Mimi naitwa Jane.
Unaitwa Jane?
Yeah.
Ah, wazi wazi. Sasa tungetaka kuona Coko Snow vile inakaa. Unajua hata mimi najua nazi lakini Coko Snow mimi sijaona. Hebu tuonyeshe Coko Snow inakaaje kaje kamili.
Na nisisahau tuna Prime drinks bado.
Oh, hii ni Prime.
Prime. Yeah.
Hii inaundwa na nini?
Hii ni imeniniwa na Logan Paul.
Aha.
Mimi namjua kama wrestler.
O wrestler.
Yeah, Logan Paul.
Ndo alitengeneza hii.
Yeah.
Ingredients nini na nini?
Hii ni ya mango na tropical punch.
Aha. Sasa hii ni shilingi ngapi?
Hii ni 3000, hii pia ni limited edition. Na 3000.
3000 Kenya money.
Yeah. Hii nayo ni 2000. Yeah. Na pia hii ni 2000. Tofauti tu ni mkebe tu ya juu.
Oh, hii ni vile hii ni ya mkebe na hizi zingine ni za
Yeah, lakini zote tu ni same. But hii ni limited.
wateja wako ni kina nani wa hizi vitu?
Watu wananunua sana sana, hata watoto ndo wanazijua.
Hiki kinywaji. Watoto.
Eh.
Watoto ndo wanazinunua hizi.
Wanazijua sana, yeah.
Ah.
Na maybe kama mtu ametoka majuu kama London, US, watu wengi wanazijua, so mtu anakujia.
Oh. Kwa hivyo wewe ni mtu wa majuu, eh?
Yeah.
Hao ndo wateja wako, eh? Watu wa majuu majuu, eh?
Si majuu peke yake, pia hawa watu wa kawaida.
Eh. Oh, unajua ni vizuri.
Lakini hizi sasa tumekea watu wenye pia mtu wa kawaida yuweza nunua. Yeah.
Unajua mwingine hazijui kama hivyo, ndo mimi nimekuuliza hii inaitwaje na kujua sio kutojua sio ujinga unajua. Ah, hiyo ni vizuri. Ambia watu tena kwamba hizi vitu zipo, unasema inaitwa Prime mwenyewe na
Yeah, tuko na Prime drinks. Ukitaka kujia Coko Snow.
Coko Snow peke yake Mombasa nzima.
Yeah. Mombasa nzima kuhusu hizi siwezi jua ama ni hapa peke yake, maanake kuna watu wanazikujia, so sijui wamezijulia wapi.
Ah, kuna place nyingine pia wanauza. Oh, okay.
Yeah.
Ah, umeweza. Sasa tuonyeshe Coko Snow yenyewe vile inakaa. Angalia hiyo content kabisa. Marda. Aha. Fanya hivi. Oh. Like this.
Sasa tukifanya hivi tunatoa hiyo maji, hiyo donge, hiyo maji ya juu.
Oh, okay. Hiyo donge. Ah. Great.
So na sasa venye yatoka kama snow kabisa.
Yeah. Okay.
Ndio maana tunaita Coko Snow.
Okay. So hii ndo vanilla yenyewe.
Hii ni vanilla hii.
Aha. Right. So hii ni vanilla na hii hapo ulikuwa unaweka ni gani?
Hii ni kuna coffee, kuna chocolate, yeah, Sasa hizi ni toppings zetu zenye sisi tunatumia.
Coffee, chocolate Oh, so hizi ni toppings ambazo waga mnatumia ya coffee, chocolate,
Kuna Lotus, but hiyo ni limited edition.
na Oh, okay.
Kuna strawberry na kuna mango. So hizo ndo tuko nazo.
Aha, awesome. Awesome, awesome. So hiyo ni topping ya coffee, eh?
Yeah.
Aha.
Sasa hii ndio tunaita Cocos.
Great. Sasa hapa Coko Snow tayari. So hii tunasema ni Coko Snow ya flavor gani?
Hii ice cream ni vanilla, juu chocolate na vanilla zinaendana.
Ya ice cream, vanilla zinaendana, eh?
Yeah. Sasa nini topping ni chocolate.
Aha. Ni chocolate.
Yeah.
Ah, awesome. So Coko Snow ya vanilla na topping ya chocolate. Simulia mvua siku zote mwenyewe. Wacha mimi kwanza nionje alafu nitakuwa na ushuhuda kamili. Tukiongelea Coko Snow. Hii inapatikana tu Mombasa na Mombasa ni sehemu moja tu peke yake. Ukikuja huku sehemu za Fort Jesus utakuja utaenjoy. Wacha nionje alafu nitakuelezea. Awesome. Mtazamaji, siku zote director wangu waga ananiangalia kama ni kila japo nitampa aonje, lakini kiukweli iko tamu. Na sehemu ni moja tu peke yake ambayo unaweza kupata hii ni Coko Snow. Hii maeneo ya Fort Jesus. Wacha nirudishe yangu. Delicious. Highly, highly delicious and nutritious.
Haya, Instagram ni vile vile Cocos.
Instagram Coko Snow.
Hivyo hivyo.
Kwanza uambie page zako zote za social media. Instagram
Ni Coko Snow.
Coko Snow.
Yeah, COKO.
Ah, basi. So watu wafuate Coko Snow Instagram na wakitaka wakuje Fort Jesus Mombasa waonje Coko Snow. Thank you so much.
Karibuni. Welcome.
Awesome. So mtazamaji wa FocusBar TV, Coko Snow iko Mombasa na ni sehemu za Fort Jesus peke yake. Ukikuja mahali hapa kama vile unaona watu wanakunywa slashes Coko Snow na iko delicious. Tuanze tu.